Tunakwenda hasa kwenye kalenda za kichawi. Nataka kueleza maana tatu ya kalenda za kichawi. Kalenda na matukio ya kichawi maana yake nini? Ukielewa hapo, unakwenda ukiwa uko huru katika jina la Yesu. Sema amen. Nini maana ya kalenda? Nitatoa tatu, ziko nyingi. Kwanza andika, ni matukio ya kichawi yanayoandaliwa kuua maisha yako na mali zako. Ni matukio ya kichawi. Tunaposema kalenda, kalenda na matukio, wako watu ambapo maadui zao wamekwenda mahali wakatengeneza kwa namna ya ushirikina, wakaratibu mipango, wakaratibu matatizo, wakasema huyu mtu muda fulani awe na shida fulani, muda fulani awe na tatizo fulani. Kuna watu wameandika, na Biblia tuliyoisoma katika ule mstari wa 20, Biblia inasema wale walioandikiwa kufa. Kuna watu wameandika mwaka huu usiumalize, lazima kuwe na msiba. Kuna watu wameandika, wamekuandikia ufe kwa ajali, wamekuandikia uungue kwa moto, wamekuandikia matatizo mbalimbali, wamenuia wakaandika mahali fulani. Ndio maana leo Bwana ameniagiza nihubiri ujumbe huu. Lazima hizo kalenda za kichawi zifutike leo katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu. Sema kila alichoandika mchawi. Sema kwa sauti tena, kila alichoandika mshirikina. Sema chochote walichoandika leo kifutwe katika jina la Yesu. Sema amen. Kuna watu wanatembea wakiwa wanaugua kwa sababu ya shida walizonazo. Kuna watu wanatembea wakiwa wanaugua kwa sababu ya matatizo walionayo, lakini kuna watu pia wameandikiwa kufa, ya kwamba mwaka huu lazima wafe. Wengine wameandikiwa baada ya miaka 5 wafe, wengine wameandikiwa wafe kwa matatizo fulani, wengine wanatupiwa ugonjwa fulani. Leo nimetumwa kwa ajili yako. Kila walichokiandika kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo leo tunakifuta katika jina la Yesu. Sema, ee Bwana, futa kila kilichoandikwa. Nini maana ya kalenda na matukio ya uchawi? Maana ya pili ni matatizo yaliyopangwa ya kupate kwa nyakati tofauti. Watu wanapanga matatizo ya kupate kwa nyakati tofauti. Ndio maana kuna watu wako hapa unashangaa matatizo hayaishi. Nyakati tofauti tofauti, linatokea hili, linaondoka hili, linatokea hili, linaondoka hili. Hiyo ni ratiba, hiyo ni kalenda ambayo adui ameiratibu. Unashangaa unatembea kwenye matatizo, mwezi fulani tatizo fulani, mwezi fulani tatizo fulani, mwezi fulani tatizo fulani. Yaani kuna watu kila mwaka wana tatizo, kila miezi 3 wana tatizo, kila miezi 6 wana tatizo. Kumbe hiyo ni kalenda. Inua mkono, Zilizopangwa juu yako. Nini maana yake? Maana ya tatu ni uharibifu uliopangwa kukufuatilia kwa nyakati mbalimbali au tofauti. Ni uharibifu uliopangwa kukufuatilia. Wewe unaona kama ni kawaida tu, jamani, matatizo yananiandama kila wakati jamani. No, kuna kalenda. Ndio maana hauishi kukaa kwenye kilio kila saa ni kulia, kila saa ni matatizo, kila saa ni shida, kila saa ni kilio. Kuna kalenda ya adui ameiweka mahali fulani, wameandika. Na mimi nataka niseme leo, kama waliandika kwa damu ya njiwa, kwa damu ya mbuzi, kwa damu ya kondoo, iko damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliyoshinda. Damu yao leo haitafanya kazi. Kila walichokiandika leo tunakifuta katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Zaburi 35 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi:
Uharibifu na umpate kwa ghafula,
uharibifu na uwapate kwa ghafla,
na wavu aliouficha umnase yeye mwenyewe.
na yule aliyeuficha umnase yeye mwenyewe,
Kwa uharibifu aanguke ndani yake.
na kwa uharibifu aliokuwa ameuandaa aanguke mwenyewe ndani yake. Kumbe kuna watu walipanga uharibifu, na Mungu anageuza kibao leo, anasema huo upango walioupanga waingie wao na watoto wao, waingie wao na jamaa yao, waingie wao na ndugu zao. Kama Mungu anaweza kusema hayo, nami ninatamka yale yaliyopangwa na kuratibiwa yawageukie wenyewe katika jina la Yesu. Sema yawageukie, yawageukie, yawageukie. Sema kwa jina la Yesu, yawageukie wenyewe. Mungu aliona kuna watu kazi yao ni kupanga uharibifu kwenye nyumba yako, kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye miradi yako, kwenye fedha zako. Ukiinuka kidogo mambo yameharibika, ukipanda fedha kidogo mambo yametibuka, na kila unapopata matatizo ndio yanaongezeka. Unapata pesa ni kama umeita matatizo, unapata hiki ni kama matatizo yanamekuona jinsi ambavyo umekusanya. Lakini nataka nikwambie, kama Mungu anaona akawaambia Daudi, wale waliopanga uharibifu wataanguka wenyewe ndani yake. Na leo tunageuza hicho kibao, walisema uharibikiwe, hayo yanawarudia wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisaidie kusema amen. Uharibifu ni roho inayotumwa, ni roho inayotembea, ni roho inayosikia, ni roho kamili, ni pepo kamili linalotumwa kufanya mambo mabaya, na watu wanaweza kutumia hiyo roho kuharibu mambo yako. Sasa tumeona maana tatu, ziko nyingi, mimi nimesema tatu. Maana tatu za kalenda na matukio ya wachawi. Hebu tusogee mbele kidogo. Biblia inasema kuna watu waliandikiwa. Swali ni hili: nani anaandika au nani anayekuandikia matukio ya uovu? Nani? Sasa lazima mjue nani anaandika hayo matukio. Biblia inasema wale walioandikiwa kufa, nani anaandika? Ni rahisi kusema Mungu. Sio Mungu. Kuna watu wengine wanaandika, wewe uharibikiwe, wewe usikae vizuri, wewe usijenge nyumba, wewe usizae.
Mabaya, matukio maovu. Kuna vitu vinaandika. Wa kwanza, wachawi. Wa kwanza ni wachawi wanaofuatilia habari zako. Kuna wachawi wamepelekewa habari zako, wachawi wanaopelekea habari zako. Andika hicho ninachokisema kama huo. Tusome wote, wanaoona ni nini? Wachawi wanaofuatilia habari zako. Isaya alijua, andika Isaya 8:19. Aliona watu wanaotafuta tafuta habari. Kuna watu kazi yao wanatafuta habari zako. Kuna watu kazi yao wanatafuta huyu anaishije, huyu amejenga nini, huyu amefanya kitu gani, anafanya biashara gani, ili waharibu kile unachokifanya. Kuna watafuta habari, kuna waandishi wa kuzimu, kuna maparaparazi wa kichawi wanaotafuta tafuta habari. Kuna mapepo ya utambuzi yanayotafuta habari. Habari zako zinajulikana. Ulipita mahali fulani, wakachukua nyayo za miguu yako, wakaenda kutafuta habari zako. Walichukua nywele zako, wakaenda kutafuta DNA ya nywele zako, wajue wewe umetokea wapi, wajue nyota yako ikoje, wajue mafanikio yako ya mbele yakoje, wakatafuta habari. Wewe unayetazama kwenye video, Mungu atakupeleka mbele. Roho ya kukaa chini, roho ya kulialia, roho ya mateso mateso sio fungu lako. Nasema wakati wa watu kukutesa na kuendelea kuchukua habari zako umekwisha. Ni wakati wa kumwona Jehova kwenye maisha ya kwako. Ni wakati wa Mungu kukusaidia. Ndio maana wale watakaosema, Bwana, nimeteseka vya kutosha, nimechezewa vya kutosha, nimeharibiwa vya kutosha, wale watakaosema Bwana niangalie na mimi leo, tunafuta yale waliokuandikia. Watasubiri sana, wanafikiri yatatimia, tunayafuta, hayatatimia katika jina la Yesu. Tunakuta dada ni mzuri, lakini sura yake inavutia kwa wengine, wengine wanaiona kama mavi. Na mtu anajiuliza, jamani, kwani huyu dada ana kasoro gani? Wamechukua, wameandika mabaya yao juu ya huyu binti, na wengine wameandikiwa hata akiolewa asikae. Lazima leo tufute yale maandishi yaliyoandikwa juu yako. Kuna vijana wengine mnatembea, lakini mmeandikiwa mabaya, hata hakuna anayekupenda. Kwa nini? Kuna mabaya yameandikwa. Wanani wameandikwa? Wabaya wako wamepeleka kwa wachawi, wakaanza kukuandikia mabaya. Ninasema leo yale yaliyoandikwa yafutike katika jina la Yesu. Namba mbili, wanaoandika ni wakina nani? Waovu watamkao laana za uovu. Kuna watu waovu kazi yao ni kutamkia wenzao. Waovu watamkao laana za uovu. Kuna waovu wanaotamka laana za uovu ili wewe usifanikiwe. Malizia hiyo sentensi. Ili wewe usifanikiwe. Kuna waovu wanaotamka laana za uovu ili wewe usifanikiwe. Wametamka huyu asifanikiwe, huyu asizae, huyu asiolewe, huyu asipate fedha, kila mahali aishie kiwango fulani. Ndio maana unajitahidi sana, hauwezi kuvuka. Wamekuwekea mpaka, mpaka hauvuki, hauvuki, yaani mpaka umewekwa. Wanasema asije akafanikiwe. Kitabu cha Hesabu, huyu mfalme mwovu akawataka, akamuita mchawi awatamkie laana.
22:17 inasema, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloniomba nitalitenda.
Inasema
Basi njoo nakusihi unilanie watu hawa.
angalia, huyu Balaki anamwambia mchawi, njoo nitakufanyizia heshima, nitakupa chochote utakachoniomba.
Yule baba, nitakupa chochote. Kuna watu wanafanya uovu wa namna hiyo, kazi yao ni kwenda kwa wale wanaotumia vitabu vya kuroga watu, wanaenda kusoma dua, wanasoma Yasini, wanasoma masura ya kuzubaisha watu. Kuna masura mengine yanaitwa surati zubaa. Unazubaishwa, yani hata huwezi kufanya chochote. Wamekusomea surati zubaa. Ulikuwa unachapa kazi ofisini, ukiingia bosi anasema hapa nimeajiri mtu wa maana. Unapigwa kipande, ukishapigwa kipande unaanza kuzubazuba. Kazi unafanya dakika 20. Ukiitwa umeshamaliza Si huyu mtu amekuaje? Bosi haelewi, maana haya mambo hayaeleweki. Anaanza kukwambia siku hizi una kiburi eh? Una kiburi. Kumbe umepigwa kipande cha surati zubaa. Kuna vitabu hata tunavisoma kwa Biblia, Matendo, ukisoma huko kwenye kitabu cha Matendo 19 utaona vitabu, wachawi wanatumia vitabu na wengine wanajiita viongozi wa dini wanatumia vitabu kuroga watu. Wanaandika kombe, wanachukua maji ya Zamzamu, wanachukua damu za njiwa, wanachukua maji ya bahari, wanakuandikia huyu mtu baada ya miaka 5 awe kichaa kichaa. Huyu baada ya miaka 3 mali zake zote ziporomoke. Huyu baada ya miaka 3 awe anazalisha tu, lakini asilee, anazalisha tu, hakuna kulea, hakuna kulea. Unakuta kuna mwingine mimba 2, mimba 3, mimba 5, mimba 6. Siku hizi zimepungua, tumeombea watu wengi sana wenye kuporomoa poromoa mimba, kila ikiingia inafyatuka. Kuna watu wamemwandikia mabaya, wanasema asije akafanikiwa. Kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu ya baraka zako, kwa sababu ya yale ambayo Mungu amekujalia. Lakini nataka ujue hawa ni watu wanaoshirikiana na wachawi, ni watu wanaoshirikiana na mashetani, wanaoandika mabaya. Usiseme ni Mungu amependa. Kuna vita kati yako na mafanikio yako. Ukiona unashambuliwa, si kwa sababu tu nyingine, kuna kitu chema kwenye maisha yako.